Kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Nimefika hapa kwanza kuangalia jitihada ya Tanzania Oxygen Limited katika kutengeneza chupa za oxygen, ikiwa ni sehemu ya maandalizi na kupambana na COVID-19 corona. Nianze kwa kupongeza management, kwa kweli nimekuta wana jitihada nzuri ya uzalishaji, lakini changamoto kubwa ambayo ningependa kupitia nyinyi waandishi wa habari kuwaomba Watanzania ni hizi chupa hizi. Hizi chupa nyingi ziko mtaani na mfumo wa Tanzania Oxygen Limited wa kuuza oxygen kwenye hizi chupa ni kama wa soda. Unapeleka unanunua soda dukani, unaleta tupu, unachukua soda lakini unaacha tupu, yani mnabadilishana. Sasa kumekuwa kuna tabia hii, ikienda mtaani hairudi hapa. Kwa kupitia kwenu waandishi wa habari, nitoe wito kwa Watanzania, yeyote yule ambaye ana chupa ama kwenye eneo lake la kazi hii chupa ya oxygen au nyumbani, awasiliane na Tanzania Oxygen Limited, wataifata pale alipo. Na niombe jeshi la polisi watusaidie katika hili, kwa sababu tuko kwenye mapambano. Haiwezekani unapewa chupa ya oksijeni na katika mauziano mmekubaliana uirudishe, alafu wewe unaichukua unaifanya chuma chakavu. Hii hatuwezi kukubali. Kwa pamoja na kutoa wito huu, niombe jeshi la polisi nchini kokote pale watakapoona hizi chupa, si mali ya mwananchi, ni mali ya Tanzania Oxygen Limited. Kwa naamini kabisa tukishirikiana wananchi hata mkatoa taarifa watu ambao wana hizi si za kwao, ni za Tanzania Oxygen Limited. Jeshi la polisi wakatusaidia, ndani ya muda mfupi hizi chupa zitakuwa zimepatikana na zitakuja hapa ili ziweze kujazwa oxygen kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania. Nawashukuru sana.